Madini inayochimbwa hapa nchini ni lazima iwanufaishe wananchi pale panapochimbwa madini hayo, na kwamba madini haya lazima yainue uchumi wa mtu mmoja mmoja anayejishughulisha na uchimbaji wa madini. Lakini madini haya ni lazima yachangie pato la serikali ili liwezeshe kujenga miradi ya maendeleo ikiwa ndio sehemu ya huduma za wananchi. Na dhahabu ni miongoni mwa rasilimali ya nchi ambayo inapatikana mkoani hapa Geita, na ndio rasilimali ambayo kwa kweli leo hii tumeanza kuona wale ambao wamechimba kidogo pamoja na utoroshaji huo wameendelea kunufaika, lakini kwa mfumo huu tutashuhudia wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati mkinufaika kwa uwepo wake. Kwa hiyo dhamira hii ya serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inalenga kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika, na utaratibu ambao nitaueleza huku mbele ni wa kuendelea kuwapa nguvu, kuwapa mamlaka ya kusimamia madini yenu ili ilete tija kwako wewe mchimbaji, lakini mkoa wetu na Tanzania kwa ujumla. Haya yote tunayafanya ni maagizo yaliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, ili tusimamie rasilimali za madini ziwanufaishe wananchi. Na ndio kwa sababu leo tunaona wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Taifa anakuja kusikia utekelezaji wa mpango huu ulioagizwa na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinataka kione wananchi mkinufaika. Na mimi nataka niwahakikishie, ili mradi na mimi ndio msimamizi wa shughuli za serikali, nitakuja sana Geita kuja kuona mwenendo wa soko hili, lakini kuwasikia wananchi kama uwepo wa soko unaendelea kuwanufaisha, kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Tabora na Geita walivyosema, yeyote atakayevuruga mfumo wa uendeshaji wa soko hili ambalo sisi tunajua utamnufaisha mwananchi huyu, mchimbaji huyu mdogo mdogo, tutashughulika naye. Kwa kuzingatia haya yote, serikali yetu inaendelea kutoa kipaumbele katika kulinda rasilimali za madini na kuhakikisha kwamba zinawanufaisha wananchi na Watanzania wote kwa ujumla. Serikali yetu kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako wabunge wenu walikuwemo, wameshiriki kikamilifu kuishauri serikali namna bora ya kuboresha madini haya, namna bora ya kuwafanya wananchi wanaochimba kuwa wananufaika kwa kiasi kikubwa. Kazi ya kwanza ambayo tumeifanya ni kutunga sheria ya mamlaka ya nchi kuhusiana na umiliki wa maliasili namba 5 ya mwaka 2017, ambayo inaonyesha rasilimali za nchi zote lazima zimilikiwe na Watanzania wenyewe. Lakini ya pili, tumetunga sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili za nchi ikiwemo madini namba 6 ya mwaka 2017, pamoja na kufanya marekebisho ya sheria ya madini sura namba 123. Mabadiliko haya sasa yamefanya madini kuwa ni mali adimu yenye thamani inayotakiwa kumboresha mchimbaji mwenyewe, eneo analotoka, taifa lake kwa ujumla. Na kazi yetu sasa sote wenye mamlaka ni kusimamia. Na Mheshimiwa Rais alikuwa anaangalia nani mwenye uwezo wa kusimamia haya kwenye madini. Na kwa kuwa madini ya dhahabu hii kwa 70% inazalishwa Geita, akamteua Mheshimiwa Doto Biteko, mbunge wa Bukombe, kwa waziri mwenye dhamana ya madini. Miongoni mwa mambo ambayo pia yalilalamikiwa na wachimbaji wadogo ni gharama zinazotozwa kwenye madini zinazowasababishia hasara wachimbaji, gharama zinazotozwa na taasisi nyingine mbalimbali Kwenye madini zinazomfanya mchimba madini asifaidike nazo. Nini serikali imefanya? Mheshimiwa Rais wetu ameridhia na bunge nalo limepitisha kuondoa tozo ndogo ndogo zilizokuwa kero kwa wachimbaji wadogo. Tulikuwa na tozo ambazo zilikuwa zinawakwaza wafanyabiashara wa madini, hususan wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati. Lakini miongoni mwa tozo hizo ambazo tayari zimefutwa ni kodi ya ongezeko la thamani VAT, na sasa ni 0% badala ya 18%. Zamani ilikuwa na tozo 18%, sasa hakuna tozo kabisa, ni sifuri. Nendeni mfanye biashara, hakuna tozo ya thamani. Jingine ambayo imeondolewa ni kodi ya zuio ya 5% inayotozwa kwenye bei ya kuuzia madini, ambayo sasa nayo yote imeondolewa kabisa. Kwa hiyo kodi hizi mbili zote zimeondolewa. Leo ukileta dhahabu yako hapa hakuna kutozwa vati wala kodi ya mwisho wa biashara yako. Unapita hapa, unaangaliwa pale, unapima, unaenda kuzungumza bei, unaenda benki, unachukua hela yako, unatimuka zako, unaenda yako na hela yako. Hayo ndio mpango wa serikali huo. Ndugu wananchi, serikali inatarajia kwamba kufutwa kwa kodi na tozo hizo kutapunguza utoroshaji wa madini. Kulikuwa na utoroshaji mkubwa, walichokuwa wanatoroka ni ile kodi. Leo hakuna kodi, huna sababu ya kutoroka. Tunatarajia sasa kila mmoja atashirikiana na kila mwenza katika uchimbaji na kuja sokoni ili uiuze uweze kupata faida kubwa. Naomba nitoe wito kwa wachimbaji wadogo kwamba sasa uuzwaji wa masoko ya madini ambayo tunayaanzisha kwenye mikoa itasaidia pia kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za wachimbaji wadogo na kuongeza wigo wa mapato kwa nchi. Nitoe wito kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, hata wale wachimbaji wakubwa, kwamba endeleeni kushirikiana na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo na Tume ya Madini katika kutekeleza majukumu yenu kwa kufuata taratibu, sheria na kanuni na miongozo iliyotolewa na serikali ili mfanye biashara yenu katika mazingira rahisi zaidi. Na mimi nilipopita huko ndani, nimepita maeneo yote, nimeona namna tulivyorahisisha muda wa kuuza madini. Unaisafisha, unaenda chumba unapima, unaenda kujadili bei, unauza, unashuka chini, unalipwa benki, unaenda zako. Ndugu wananchi, serikali imechukua hatua zote hizo kwa lengo la kuziba mianya ambayo imekuwa ni chanzo cha utoroshaji wa madini, ukwepaji wa kodi na kusababisha biashara nzima ya madini kufanyika kiholela katika maeneo mengi. Na ndio kwa sababu tumeamua kila mkoa uwe na soko la kuuzia madini. Napenda kuhakikishia kwamba serikali imejipanga vyema katika kuhakikisha kwamba vikwazo vyote vilivyomo katika mnyororo wa biashara ya madini vinaondolewa kwa lengo la kukuza sekta hii na kuwanufaisha Watanzania mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, naomba niwaambie umuhimu wa masoko ya madini. Kama ambavyo nilivyotangulia kueleza, serikali imeamua kutoa maelekeo mpya katika usimamizi wa maendeleo ya sekta madini. Utekelezaji wa dhamira hii unakwenda sambamba na kuweka mazingira mazuri na miundombinu itakayowezesha kuimarika kwa sekta ya madini, na moja ya miundombinu hiyo wezeshi ni pamoja na ujenzi wa soko kama hili lenye viwango ambalo leo nitatamka rasmi kulizindua. Ndugu wananchi, natambua kwamba Wizara na Tume ya Madini zimeandaa utaratibu maalum kupitia kanuni za uanzishwaji wa masoko haya, lakini naomba niseme machache tu kuhusu faida zitakazopatikana kwa kuanzisha masoko kama hili la hapa kwetu Geita.
Ya kwanza, wachimbaji wadogo wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa masoko ya uhakika ya madini ambao umekuwa sababu ya utoroshwaji wa madini, na hivyo kuanzishwa kwa soko hili kunawahakikishia wachimbaji wote kwamba sasa kipato chenu kitakuwa kama ambavyo mmekusudia.